Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Mafans wanapata nafasi ya kuweza kupiga simu na sasa hivi napokea simu kuweza kujua mafans wanasemaje. Unampa topic yoyote ile ambayo ungependa KAA La Moto a freestyle kuihusu, na bila shaka ata freestyle kuihusu. Wacha tusikie. Hello, MsetoHipHopTuesday.
Halo.
Habari yako?
Nzuri sana.
No.
Ai. Sasa mzazi aje?
Niko salama ndugu yangu. Anakuita nani?
Huyu ni Kevin Mwanga
Kevin Mwanga uko wapi?
kutoka hapa Kajiado.
Ehe.
Sasa huyu jamaa mi nataka freestyle kulingana na venye teknolojia saa hii inapoteza watu
Eh. Ehe. Teknolojia inapopoteza watu
na wengine inawasaidia.
na wengine inawasaidia. Alright, so tunaingia kwenye sehemu ya tatu ambapo ni freestyle session ya tatu ambapo mshikaji sasa hivi KAA La Moto anakwenda kupiga mistari na anachokwenda kutiririka ni kuhusiana na kile ambacho ameambiwa, mitandao, teknolojia
Sawa.
Yeah.
inavyowasaidia na pia inavyopoteza ama kupotosha watu.
Yeah.
Uko tayari?
Kama kawaida.
DJ Flash pia amekupatia biti. Tunadondoka. Twende.
Yeah. Peace kwa Kevin, usio ongeze sauti kidogo. Yeah, sikia. Simu wangu hali yangu, nachopost mimi mtandaoni wanga ni stori zangu, lakini sio wote. Kwanza wenzangu wanachofanya na simu zao bab wananumiza roho kwanza. Nikiregea kwa hama celeb, mara mwingine amevaa rinda ya dadake sijui dem, lakini haina noma, songee kuhusu awe kwenye game. Najua mkono ongela nani, sina bahati kusema hivyo babu, labda nakosea kusema mengi hapa. Navyofanya mimi na za swaswa kwa chapa. Yeah, mitandao unaweza pata dili nyingi ya IT, ukapata kazi, ukafanya vitu vingi, ukapost na ma TV, radio za ma TV, lakini za zingine ukapata shida kwa makiki. Naona mwingine anaweza kumdiss fulani, anasema kwamba alikuwa ameibiwa beat fulani, ila sijui nani. Haina noma, nikiwa William Kamatuva hapa naongelea haswa vitu fulani ambavyo vinawapapasa. Nadhani mnanisoma hapa nikiwarekebisha, akiwaambia watu wengine waanze kurudisha. Mnaoposti mitandao, mnaposti picha za makali mnafanya mvae hata mtandi mnakosa sana hauna uji Haki ya Mungu mnakosa kwanza mkifanya kazi za mara na news kibao, mnafanya vitu hata watoto wanaanza kuambiwa sio vizuri. Alafu hakuna pornography reels hapa, hatuko free kufanya hivyo, tuko magharibi, tuko East Zoo, sehemu fulani ambao itikadi na utamaduni na madini zetu zinaturuhusu tusifanye vitu vya kihuni. Kwa nini mnafanya hivyo? Mnapoteza sisi watoto wadogo 18 kwenda chini. Lakini sisi kulaumu pia masop zetu za Kenya zinachangia. Tunaona vitu fulani ambao tunaweza kuhofia siku hizi, hata nyimbo zetu huwezi kusikia na watoto na mama wakaanza kula wakitulia, wengine wanabidi kuchukua remote kutuzimia kwa sababu vitu fulani haki ya Mungu ukiviangalia unaweza umia jicho, sikio ukisikia hizo vitu vya makalio na tutweknukia. Lakini mitandao ya sasa kia Mungu ananofia. Kwanza naogopa hata mtoto wangu sijui wapi atakulia. Lakini kuna watu kama Tuva kina Flash wanafanya vitu fulani alafu inakuwa sana besti. Hatufanyi vitu ambavyo vinakuwaga nuksi waki waki, kuposti matusi, una gari nini na nihusu mimi nini, sijui una mademu ngapi na nihusu mimi nini, wewe una track makalio kama model fulani upate kiki, unanihusu nini mimi? Nataka uwe role model wa watoto kama kina Ngugi, kama kina nani Ken Walibora, kama kina nani watu walokufa, kina Wangari Maathai, kina watu kibao kama kina Nyota na kina Saipei. Tusaidie, tupo vitu ambavyo vinafaa, vitu vizuri tutisikie, lakini vitu fulani sijui kina Vera inatumiza, siwezi kusema kina Huda, Kiluda na Buda inatugiza. Wengi wanasema kama giza toni mbele, tatizo hizi ndo zinapewa sana kelele. Kwanza nikisema vizuri, hao jamaa wanaitwa blog wanapenda kubeba sana viburi, wanataka kuamini kwamba content hayuzi, wanataka kwanza hizi vitu vya upuzi, vitu vikipostwa vinakuwa ni losing, alafu wanasema kwamba hatuna ujuzi, mna pornographic media, alafu mnasema kwamba sisi hatujui kuimbia idia, mnaanza kukwasa Kenya music, mnaanza kwenda kwa Libya na Nigeria kwa sababu sisi tunachoimba ni matusi, amka ni matusi, pombe na wanawake ni matusi. Wengi wanasema hizi media zinachangia, ila ni uongo pia, hizo mitandao zinatuingizia. Lakini sijui kama policy za serikali itafuata, kwa sababu naweza sema nyingi alafu nikaribu paka culture. Kizuri ni kwamba najua tuna develop, tunakuwa Lakini vizuri pia tuwe na heshima wanaokua. Wazazi wanaogopa sana mitandao. I remember another mom alisema usiingie FB kwa sababu kingi ya huko unaweza kosa PhD, lakini ni uongo, labda unaweza kuingiza pia IQ, IT, lakini ni vibaya kwa sababu na post mati T, alafu mnasema ni T T nyimbo ya kan T T T. Yeah.
Alright, nafikiri kwamba umeweza kuelewa hoja ambayo amezungumzia msanii KAA La Moto kwenye raundi ya tatu ya MsetoHipHopTuesday. Mistari imeshiba mtu wangu.
Wapige simu, wapige simu, tuko nao babu, pige simu.
Yeah. Mistari imeshiba, mengine kama imebaki unaweza kuweka akiba.
Tuko.
Halo.
Na unaweza mpatia King Kiba.